Wakawaacha pale. Wale jamaa wakasikia bwana Beroya watu wamepokea neno, maisha yao yanabadilishwa, wakaona acha wafunge safari ya kwenda Beroya.
Mm.
Yaani kuna watu wana roho ya ajabu sana.
Mm.
Yaani mtu kasha atoka kwenye mji wenu, mmesikia kule anahubiri, wanamfuata.
Mm. Washindi.
Sasa walipokuwa wamemfuata kule, hao waamini wa Beroya walimtorosha nani Paul, kumtoa Beroya.
Amen.
Lengo lao ilikuwa ni kumlinda na madhara ya wale waamini ambao hawakuwa na nia njema na mtume Paul na timu yake.
Amen.
Sasa sisi tunapokuwa wa Beroya, hebu tujifunze kuwalinda wachungaji wetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kuwalinda wachungaji wetu kama ambavyo Waberoya waliweza kumlinda mtume Paul na timu yake. Sasa utasema tuwalindeje? Kuna njia nyingi za kumlinda mchungaji. Njia ya kwanza ya kumlinda mchungaji, hebu muombee mchungaji wako. Muombee.
Mm.
Tunahitaji maombi sana.
Amina.
Unapokuwa kiongozi, wewe ni target ya shetani.
Mm. Mm.
Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Tawanyika.
Kwa hiyo kiongozi ni target ya shetani. Kwa hiyo mlinde mchungaji kwa kumwombea.
Mm.
Na ili tuendelee kuwa viongozi bora, tunahitaji maombi yenu.
Mm. Mm.
Niombee, tuombee.
Mm.
Maombi yenu yatatusaidia kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Wakati mwingine kama unaona sifanyi vizuri kama unavyotaka nifanye vizuri, labda kwa sababu haujaniombea.
Mm.
Lakini ukiniombea na mimi nitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hebu tuwalinde wachungaji wetu kwa kuwaombea.
Amina. Amen.
Lakini njia nyingine ya kuwalinda wachungaji wetu, hebu tuwalinde kwa kuwasapoti kwa mali zetu.
Amina. Amen.
Unajua, baadhi ya waamini huwa wanajua kufanya kazi ya Mungu labda tu ni kununua spika kama hizi, kujenga kama hivi tunavyojenga. Ni kweli tunafanya kazi ya Mungu, lakini nataka uelewe mchungaji pia ni kazi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo unapomsapoti mchungaji, elewa unafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna wengine swala la kusapoti mchungaji wanaona kama ni jambo la ziada.
Mm.
Hapana. Unapomsapoti mchungaji maana yake unafanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Tunaona katika Luka 8:13, Luka 8:13, wakati Yesu akiwa duniani kuna wanawake ambao walimsapoti kwa mali zao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na ndio maana Yesu alikuwa na mtunza fedha anaitwa Yuda.
Mm.
Ingawa alikuwa ni mpigaji, lakini hela zilikuwepo kwenye ule mkoba.
Mm. Mm.
Lakini zile hela hazikutoka mbinguni.
Mm.
Kuna watu ambao walimzunguka Yesu kuhakikisha ile timu ya wanafunzi 12 hawapati shida.
Mm.
Unajua kama wangelipata shida, maana yake Yesu angekuwa anakeuka maandiko.
Mm.
Biblia inasema mtu asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Amina.
Kwa hiyo familia za mitume naamini zilibaki salama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo watu ambao walisimama na huduma ya Yesu. Hawa mama Yesu hawezi kuwasahau.
Wasahau.
Kwa nini?
Yeah.
Walikuwa na mchango mkubwa katika utumishi wake. Lakini pia kuna wachungaji walianza vizuri, lakini wakati mwingine kwa sababu ya changamoto wakaamua kuanzisha imani nyingine potofu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jamaa mmoja pale Kenya alikuwa anauzia watu mchanga wa upako. Yaani anachukua lori anamwaga pale mbele ya kanisa. Wanafunga vimikebe vidogo vidogo. Alafu unauziwa kimoja 5,000 ya Kenya. Sasa 5,000 ya Kenya ni 100,000 ya Tanzania. Wanagombania vinaisha vyote. Sasa kuna mchungaji mmoja rafiki yangu akawa anamuuliza, hivi mtumishi, issue ya udongo vipi? Akasema bwana, issue ya udongo mimi naifanya kwa lengo la kusapoti gharama za ukumbi hapa mjini. Ukiwaambia wachangie ukumbi hawatoi. Ila ukiwauzia udongo wananunua vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi kama Yesu atanihukumu ni hukumu, lakini nia yangu hasa tulipe ukumbi ili tuendelee kubaki hapa mjini. Sasa mimi nikajiuliza, maana yake kama wangechangia ukumbi, maana yake inawezekana hili fundisho la udongo wa upako lisingekuwepo.
Mm.
Hebu tuwalinde kwa kuwasapoti.
Mm.
Hebu usitoe fedha kwa sababu ya kudanganywa.
Mm.
Hapana. Toa fedha usapoti kazi ya Mungu kwa sababu unaona ni jukumu lako kama mtoto wa ufalme.
Mm.
Sisi ni wana wa mfalme Yesu.
Mm.
Tuna majukumu ndani ya ufalme.
Yeah.
Moja majukumu ni kusapoti kazi ya Mungu iweze kwenda mbele.
Mm.
Kwa tuwasapoti kwa kuombea, lakini njia nyingine ya kuwasapoti ni kuwapa ushauri mzuri.
Mm.
Mshauri vizuri mchungaji. Unapoona mambo fulani hayako sawa, mfuate kama baba, ongea naye. Mshauri vizuri. Maana yake utakuwa bado unasimama na mchungaji, lakini pia bado unamlinda mchungaji. Na kwa kwenda kuhitimisha jambo la nne, Waberoya waliendelea kukua katika imani yao. Yaani mtu anayestawisha moyo wa kujifunza daima ataendelea kukua katika imani. Baada ya mtume Paul kuondoka Beroya, kuna kijana aliachwa anaitwa Timotheo. Timotheo Aliachwa hapa Beroya kama sehemu ya mkakati wa kiimani. Maana yake Timotheo aliendelea kuifundisha hii jamii mpya neno la Mungu, na hii jamii ikaendelea kuimarika, kukua katika imani. Lakini mwisho wa siku ukisoma kwenye Matendo 20 mstari wa 3 mpaka wa 4, kuna jamaa mmoja anaitwa Sopatro. Huyu Sopatro ni Mberoya, anaitwa Sopatro Mberoya.
Amina.
Na walimu wa Biblia wanaamini kuwa Sopatro alikuwa ni moja ya matunda ya mtumishi wa Mungu Paul pale Beroya.
Amina.
Na kuna wakati Sopatro alikwenda kumsapoti Paul kwenye umisheni pamoja na Timotheo. Ni tunda la Beroya. Hebu tumtumikie Mungu.
Amina.
Naamini bado Mungu atainua kina Sopatro wengi ambao mwisho wa siku wanaweza wakasimama na kusapoti maisha yetu na huduma, wakasapoti pia kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Sopatro, ukisoma historia yake, alifanyika faraja na baraka sana kwa mtume Paul katika maisha yake ya mwisho, lakini ni mtu aliyejengwa kutoka Beroya.
Amina.
Tunahitaji kina Sopatro mahali hapa.
Amen. Amen.
Watu ambao miaka inayokuja watasema huyu ni Sopatro Mberoya toka Dodoma.
Amina.
Ni Sopatro Mberoya toka Tanga.
Amen.
Ni Sopatro Mberoya toka Nyasa.
Amina.
Mtu ambaye alipokea neno akajengwa katika imani.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Naomba tusimame.